Jina naitwa Mwalimu Claudi Bruno Mwakyoma, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Mbeya. Haya mafunzo kwetu yana umuhimu mkubwa sana, lakini kabla sijazungumza kuhusu umuhimu wake, na mimi pia kama mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Mbeya nianze kutoa shukrani kwa mkurugenzi Dr. Godlove Mbwanji. Huyu bwana nashindwa kueleza kwa kirefu sana kwa nini, lakini ni mtu mmoja ambaye amekuwa karibu sana na jamii ya watu wenye ulemavu, ambacho tunatamani karibu kila kiongozi, awe daktari, awe mwanasiasa, awe nani, ajaribu kuiga mfano wake. Huwa anatembea na falsafa yake kwamba mwaka 2000 wakati anasoma, nafikiri anaposoma udaktari wake, alipita mahali kwenda kununua soda. Yeye anakiri alinunua soda ya Mirinda na biskuti. Alihudumiwa na mtu ambaye haoni. Alipewa soda ya Mirinda, alipewa biskuti na hela aliyotoa alirudishiwa mpaka chenji. Kwa ndicho ambacho kinamuinspire. Sasa tunashindwa kufahamu kwamba je, ni hicho kinachomsukuma, lakini hapana, tunaamini kwamba pengine Mungu ameamua kusimama na yeye kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Ya mafunzo ya leo kwetu sisi hasa watu wenye ualbino ni ya msingi sana, kwa sababu moja ya imani potofu ambazo zimekuwa zikitukwamisha, tukiachana na wimbi la mauaji na imani potofu kuhusu ukataji wa viungo, moja ya jambo ambalo limekuwa shida kwa sasa, jamii imekuwa ikiaminishwa kwamba ukifanya mapenzi na mtu mwenye ualbino umepona ukimwi. Vijana wetu, mabinti zetu wameangukia kwenye wimbi hili kwa jambo hilo. Mwisho wa siku wameachwa wakiwa na vitoto. Wana watoto ambao sasa hawezi kumlea, yeye mwenyewe anahitaji kusaidiwa. Lakini mwisho wa siku ameachiwa watoto wengi mno kwa imani ile kwamba nikiseksi na mtu mwenye albinism basi nimepona magonjwa mazito kama ukimwi.
Kwa majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu jiji la Mbeya. Mambo ya uzazi wa mpango, HIV, lakini pia na masomo kadha wa kadha yanayohusu ujasiriamali. Ukiangalia masomo yote haya na vipindi vyote hapa vilivyopo mbele ni vipindi ambavyo vina umuhimu sana kwa sisi watu wenye ulemavu. Najua kwa muda mrefu jamii ya watu wenye ulemavu imekuwa ikidharaulika sana, na unakuta pia hata mambo wakati fulani ya uzazi wa mpango yamekuwa hayajafika vizuri sana kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu hiyo, kwa mtu yote anaweza kaona kwamba huyu kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu ana nguvu yote ya kujizuia, kwa sababu yeye ni mtu tu wa kuzaa tu wale watoto. Kwa hiyo mtu anaweza kumtumia hivyo, lakini kwa elimu hii ninaamini kabisa inaweza kumkomboa na yeye akaona kabisa kwamba anahitaji kufanya uzazi wa mpango.
Naitwa Godlove Mbwanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Niko na viongozi wenzangu katika management ya hospitali, na tarehe ya leo tarehe 6 mwezi wa 4 2023 tumeona umuhimu wa kuwakusanya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya, shirikisho la maana wana vyama mbalimbali, kuna wasioona, kuna wenye ulemavu wa viungo na kadhalika. Tumeona tuwakusanye kama hospitali ili tuwe na nafasi moja ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya afya, kwa mfano elimu ya afya ya uzazi na mambo ya uzazi wa mpango, lakini masuala mbalimbali ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza na njia mbalimbali za kujiepusha na magonjwa mbalimbali, lakini kuwa na tabia zile ambazo zinachochea mtu kuwa na afya nzuri. Lakini pia hili ni kundi ambalo mara nyingi ni rahisi kulisahau katika jamii zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuwakusanye kwa pamoja, tuwape elimu hii. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu hawa ni watu wanaoishi katika jamii, wanahitaji fedha, wanahitaji kuendesha maisha yao wenyewe. Katika hili pia tumeandaa mafunzo ya ujasiriamali na tumemwandaa mtu mwenye ulemavu mwenzao ili yeye sasa ndo atoe yale mafunzo kwa kushirikiana na wengine, kwa lengo la kwamba kuwajengea ujasiri, waone wanaweza na kwamba kama mwenzao amefanya, ina maana na wao wote wanaweza. Kwa hiyo tunataka pia kuwajengea kujiamini na kuona wao ni sehemu muhimu sana ya jamii ya watu katika nchi yetu ya Tanzania. Na hizi ni jitihada za serikali katika kuthamini watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pongezi na sifa zote zitarudi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake, kwa sababu hii hospitali ni hospitali ya rufaa ya kanda, lakini pia ni jitihada za wizara na waziri mwenyewe Kwa maana ya kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu nchi nzima wanathaminiwa, wanapewa matibabu, wanapewa elimu ili waweze kujikinga na magonjwa. Kwa hiyo pengine nitoe tu wito kwenye siku kama ya leo kwa ajili ya viongozi wenzangu katika hospitali mahali pengine na viongozi katika huduma hizi za kijamii kuendelea kuona namna ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ili na wao waone ni sehemu muhimu ya jamii, lakini washiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Asante.
Ujasiriamali, nimefurahi sana. Naamini wapo walemavu wengine ambao ni wafanyabiashara, lakini kwa fursa hii wengine watajifunza umuhimu wa ujasiriamali kupitia kwa wenzetu ambao wamefanikiwa kama njia ya kujikomboa kiuchumi. Nafahamu kwa nini mkurugenzi amejumuisha pamoja makundi yote matano. Yeye ni mjasiriamali mzuri sana. Hapendi kuona walemavu tukiombaomba, hapendi kuona walemavu tunajitenga. Kama mlivyomsikia kwenye hotuba yake, anasema tunatakiwa tujiamini. Tunamshukuru sana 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 sana. Vile vile tunaomba serikali, hospitali ya mkoa, hospitali zingine waige mfano wa Mheshimiwa Mkurugenzi Mbwanji, hasa kwa upande wa walemavu, wasitutupe. Manake wasione kama sisi walemavu ni mzigo. Niwaambie tu waandishi wa habari, ulemavu sio ugonjwa. Tumepewa nafasi hii, naamini tutaifanyia kazi. Nawashukuru sana kwa haya machache, asanteni sana.